Jesus came for you.
Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao Mungu alitupa mara moja tu tusije kuupoteza. Mtu anayeshika sheria ya Mungu, mtu ambaye ni mcha Mungu wa kweli, ana amani nyingi. Hata pite pa kupita, hata ambiwe vya kuambiwa, hata mtu amvunje moyo kuja kanisani, anajua huyu mtu ametumika tu, kwanza hana mbingu ya kunipeleka mimi, namwangalia Mungu kwa sababu ndani yangu liko neno lake. Hakati tamaa, mcha Mungu wa kweli. Usikubali kukatishwa tamaa kwa jambo lolote. Wewe sio wa kwanza kupita kwenye magumu. Wewe sio wa kwanza kujaribiwa. Ni kweli tumesamehewa, kweli Mungu ametupa, lakini ishu ya majaribu, ishu ya kupita kwenye changamoto mbalimbali, hiyo tutapita tu, tutake tusitake, kwa sababu ndio inayotuimarisha. Zaburi ya 55 mstari wa ngapi pale, wa kwanza mpaka wa 5, anasema nitaomba asubuhi, nitaomba jioni, nitaomba adhuhuri. Mcha Mungu wa kweli huishi kwa neno, kwa maombi na kwa sala nyakati zote. Ninaposema nyakati zote, manake liwe gumu, anapita kwenye kipindi kigumu, haachi neno, haachi maombi, haachi sala. Anapita kwenye starehe, haachi neno, haachi maombi, haachi sala. Anapita kwenye hali ya namna gani, kwenye mlima, haachi neno, haachi maombi, haachi sala. Nyakati zote, mahali popote na wakati wowote. Wakati wamemtafuta Danieli, mcha Mungu wa kweli, wanajaribu kumtafuta hapa, hawampati. Mcha Mungu, unapofanya kazi na watu wasioamini, kuna wakati watakutafutia sana skendo. Skendo tunaita kashfa. Watakutafutia kashfa, lakini kila wakikutafuta huku hawakupati, maana umenyoka na Kristo. Kila wakitaka kutafuta kwenye hiki kuchomekea hawakupati, maana umenyoka na Bwana. Unaliangalia neno la Bwana, hukatishwi tamaa na chochote, umeepukana na uovu, una heshima na Mungu wako, unamheshimu Mungu wako. Hawakupati. Ndivyo waliofanya kwa Daniel, hawakumpata. Yohana na Petro walikuwa wanaenda hekaluni kusali, muda umefika. Ni desturi, ni tabia ya wacha Mungu kuomba, kwenda kusali, kujaa neno, ndio desturi yetu, na hiyo ndio inatuepusha na mambo mengine yote. Mungu atusaidie sana kanisa. Nataka nikwambie, wokovu sio lele mama. Wokovu sio mchezo. Kumcha Mungu sio lele mama, lazima ujikane. Yesu aliwaambia mtu akitaka kunifuata, namba moja, ajikane mwenyewe. Lazima ujikane, mcha Mungu wa kweli. Kuna mambo kweli yanatamanisha, kuna mambo kweli unatamani kufanya, lakini lazima ujikane. Cha pili, lazima ubebe msalaba. Lazima uvumilie yale mateso. Lazima ukamate imani sawa sawa. Msalaba ni ishara ya mateso, msalaba ni ishara ya imani. Lazima ukamate msalaba sawa sawa. Anasema ajitwike, ajitwike msalaba wake. Cha tatu, anifuate. Sio ujitwike ubaki, ufuate kulingana na mafundisho ya Yesu Kristo. Lazima tutembee humo. Njia hiyo ni nyembamba, wapendwa. Ukija huko vipi vipi hapa takwambia asi hapana, hicho unachofanya sio sahihi. Ukiwa mtaani unajiachia, naambia kwa mtu aliyeokoka mcha Mungu wa kweli huwa hajiachii kiasi hiki, lazima ufanye hivi na hivi. Hivyo ndio vitu ambavyo vimesonga. Watu wanataka uhuru. Ni kweli Yesu ametupa uhuru, lakini sio uhuru wa kutenda dhambi, sio uhuru wa kujiachia, sio uhuru wa kujiendea ovyo ovyo tu eti kwa sababu tumeokoka. Hapana, ametupa uhuru na amesema neno lake litatufanya kuwa huru kweli kweli. Neno ni Mungu. Mungu atuongoze kutenda dhambi hata siku moja. Mcha Mungu wa kweli, mcha Mungu wa kweli ni lazima uwe na nguvu ya kusonga mbele. Ni lazima usikubali kukatishwa tamaa. Chochote kiwacho kisikurudishe nyuma. Ujue tu umeshika njia nyembamba, njia iliyosonga. Kwa lazima uvumilie.
Jesus came for you.